La yuaddu, haizingatiwi khilafu rafidhati, mzozo wa Shia wenye msimamo mkali. Rafidha ni Shia wenye msimamo mkali, sio Shia wote. Kuna Shia waliozimuliwa na kuna Shia wenye msimamo mkali. Hawa ndio wanaitwa Rafidha au Rawafidh, wenye msimamo mkali. Fi nini? Fi imamati sheikhaini, katika uimamu wa mashekhe wawili Bukhari na Muslim. Wao wenye msimamo mkali wanasema Abubakari kapora, Umar kapora ukhalifa wa Ali bin Abi Talib kiasi cha kwamba wamekufuru, na lolote walilofanya ni batil wala halina maana. Too much, ngumu imezidi. Siku hizi wanajaribu sana kupoza kadiri inavyowezekana katika vita vyao, wanaanza kupunguza kwa sababu wanataka tusogee pamoja. Wanapunguza. Ile inakuwa ni siasa kwa kweli, wala si dini. Sio kama hapa Zanzibar, kuna kipindi fulani hapa CCM imechukua madaraka, wapinzani wamekosa, ikawa inaambiwa sasa ma CCM wote makafiri, serikali hii ni ya kidhalimu, hata ukienda kamisheni ya wakfu utakuwa umefanya dhambi, ukienda mahakamani umefanya dhambi, susia kila kitu. Sasa ilikuwa ni Rafidha nayo ile, ule ni msimamo mkali mkali sana ule, mpaka kuna mtu mmoja akachana noti kwamba hizi noti za CCM hizi akazichana. Sasa huo ni ujinga. Mwingine kwenye TV tukaonyesha huyu Salmini hajashinda, akachukua jiwe akaipiga TV yake, akaivunja. Tunamjua kwa jina mtu aliyefanya hivyo. Sasa ile ilikuwa sasa ni ujinga tena. Sasa siasa ukiendekeza sana, mwisho kila kitu utakichukia, kila kitu utakichukia, utakuwa huwezi kuishi kwa raha katika hii dunia. Sasa na hawa walichukia mno ukhalifu wa Abubakar, wakachukia mno ukhalifu wa Umar, ikawa tena wanajisemea maneno wanayotaka. Sasa hizi khitilafu namna hizi hazizingatiwi kwa sababu si watu wenye misimamo ya wastani. Tumefahamiana? Hata ile grupu la Salafia limekuja na moto mkali. Moto mkali, finari jahannama na nini, kila mtu anamtia motoni tu wao. Utafikiri kwamba wao wana leseni au wamekuwa masheha wa kule motoni, wanakata vipande vya kuwakatia watu. Wewe utakaa pale, wewe utakaa pale. Lakini inakwenda kwenda wanaanza wengine wamo mwali watatu washapungua pungua jazba, tunaomba Mungu. Umefahamu? Kidogo kidogo wanapungua pungua. Wengine wanakwenda wanazima msimamo, wanaanza kusogea karibu. Lakini mwanzo wamekuja kama soda Coca-Cola. Sasa wale tena wamezidi mno. Hatutuzingatia ile mizozo yao. Akaambiwa sasa sunna kuingia tena msikitini na soksi imekuwa faradhi kwao. Kama hajavaa soksi hajasali. Mpaka inakuwa ndo identity, utambulisho. Ukitaka kumjua wewe msubiri kwenye miguuni. Mtazame miguuni tu utamjua huyu masoksi. Imezidi. Lakini wanakwenda watazimuka kidogo kidogo hivyo hivyo, tutapambana pambana, tunaelezana ndugu zetu, wenzetu. Wamekuwa nasi siku zote za mapambano. Si lazima tuwe nao. Lakini tufike mahala, hebu punguzeni kidogo asti asti, tufike mahala tuelewane.